Je, unazifahamu filamu zilizowapa umaarufu waigizaji wake na kuwafanya wafahamike zaidi kila pande ya dunia? Star yoyote, aidha kwenye upande wa filamu au upande wa music, huwa wana kazi zao ambazo ndizo ziliwapa au kuwafungulia mlango wa umaarufu mpaka pengine mimi na wewe tukaweza kuwafahamu. Ingawa katika namna hiyo ya kupata umaarufu huwa inatofautiana kulingana na mtu husika. Kwa mfano, kuna mastaa wao walipata umaarufu bila ya kuhangaika sana, labda kufanya filamu nyingi au kuachia nyimbo nyingi, na kuna mastaa wao walipata umaarufu baada ya kuhangaika sana, ikiwemo pengine kushiriki kwenye filamu nyingi au kama ni mwimbaji basi aliachia nyimbo nyingi. Sasa ifuatayo ni listi ya baadhi ya filamu zilizowafanya waigizaji wake kuwa watu maarufu duniani kote. Namba 1 ni filamu ya 12 Years a Slave ya mwaka 2013. Filamu hii ilimpa umaarufu mwanadada kutoka nchini Kenya Lupita Nyong'o na kutambulika kila pande ya dunia kutokana na uhusika aliocheza kwenye filamu hiyo. Lupita Nyong'o pia kupitia filamu hii aliweza kusecure roles za kwenye filamu zingine kubwa kama Black Panther, Star Wars na nyingine nyingi za kutoka Hollywood. Namba 2 ni filamu ya Slumdog Millionaire iliyotoka mwaka 2008. Filamu hii ilimpa umaarufu Dev Patel ambaye aliigiza uhusika mkuu na kumfanya jipatie umaarufu mkubwa na kujizolea mashabiki wengi kutoka kila pande ya dunia. Inaelezwa Dev Patel kabla ya kufanya filamu hiyo ya Slumdog Millionaire alikuwa ameshiriki kwenye tamthilia kadhaa zilizokuwa zinaonyeshwa huko Uingereza. Unaambiwa baada tu ya kufanya filamu hiyo ya Slumdog Millionaire iliyoingiza pesa kwenye box office dola za Kimarekani zaidi ya milioni 300, aliweza kupata nafasi ya kushiriki filamu zingine kubwa na pia akaanza kuproduce na kudirect filamu zake. Na mwaka 2024 ameachia filamu yake ya action inayoitwa Monkey Man, huku yeye pia akiwa ndio main character wa filamu hiyo. Namba 3 ni filamu ya Get Out iliyotoka mwaka 2017. Filamu hii imempa umaarufu na kumfungulia njia Daniel Kaluuya na kumfanya aweze kupata roles kwenye filamu zingine kubwa kutoka Hollywood. Mwigizaji huyu kutoka Uingereza huku akiwa na asili ya Uganda, kabla ya kupata umaarufu mkubwa kutokana na filamu ya Get Out, hapo awali alishiriki kwenye tamthilia kadhaa na filamu kadhaa ikiwemo filamu ya Johnny English Reborn ya mwaka 2011. Filamu hii ya Get Out ilimfungulia Daniel nafasi zingine za kucheza filamu kubwa kutoka Hollywood. Kwa mfano, filamu hizo ni kama Black Panther ya mwaka 2018, Widows ya mwaka 2018, Nope ya mwaka 2022, Judas and the Black Messiah ya mwaka 2021 na nyingine nyingi. Namba 4 ni filamu ya The Hangover ya mwaka 2009. Inaelezwa filamu hii ilimpa umaarufu Zach Galifianakis na kumfanya awe na mashabiki kibao kutoka kila pande ya dunia kutokana na uchekeshaji wake ambao ni wa kinamna yake haswa. Kama utakuwa umeshawahi kuangalia filamu za huyu bwana, nadhani utakuwa unanielewa vizuri nini namaanisha. Inasemekana Zach kabla ya kufanya filamu hiyo ya The Hangover mwaka 2008 alishiriki kwenye filamu ya What Happens in Vegas. Humo ndani pia alifanya poa sana, ila mashabiki walikuja kumkubali na kumpokea kwa wingi kwenye filamu ya The Hangover na kumfanya azidi kuwemo kwenye mwendelezo wa filamu hiyo, lakini pia apewe roles kwenye filamu zingine kama vile Due Date. Namba 5 ni filamu ya Thor ya mwaka 2011. Filamu hii imempatia umaarufu Chris Hemsworth na kumfanya apate mashabiki wengi kutoka kila pande ya dunia. Mwigizaji huyu kutoka Australia, kabla ya kupenya kwenye soko la Hollywood, hapo nyuma alikuwa akifanya filamu na tamthilia huko nchini kwao Australia, ila soon tu baada ya kupewa uhusika mkuu kwenye filamu ya Thor ya mwaka 2011, basi mara moja akapata umaarufu mkubwa na thamani yake ikapanda kwa kiasi kikubwa. Na mwaka 2014 Forbes walimtaja Chris Hemsworth kama mwigizaji anayelipwa pesa nyingi zaidi kwa mwaka huo. Chris amezidi kufurahisha mashabiki zake kwa kila role anayopewa kwenye filamu husika na kumfanya awe moja ya viungo muhimu kabisa kwenye ulimwengu wa filamu wa Hollywood. Listi ni ndefu, ila kwa leo nitaishia hapa. Vipi, ni movie ipi unaifahamu iliyomtambulisha vizuri mwigizaji wake na kumfanya apate umaarufu kutoka kila pande ya dunia? Niandikie jibu lako hapo kwenye comment section. Unaweza kufuatilia video hizi kwa urefu zaidi kupitia chaneli yetu ya YouTube. Link ipo hapo juu kwenye bio yangu. Pia usisahau kusubscribe na kuwasha notification ili uwe wa kwanza kupata ujumbe wa kuwepo kwa video mpya kila ninapoweka. Asante.